Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko katika ardhi ya Lungalunga Mdima na kama Ndooni, na kama unavyoona tuko na baadhi ya wazazi hawa, na wazazi wa kike tumewaacha kule kwa sababu ya hali zao, huwa hawatakiwi wasumbuliwe sana. Tosha ile kutusumbukia kutubeba kwenye matumbo yao, basi tumewapumzisha kule. Sasa hii tunaelekea kwa madrasa. Ni aibu kusema ni madrasa hii, kama tunavyosema madrasa yafaa jengo lifanane na jina la madrasa, lakini ukiangalia hii madrasa haifanani na kuitwa ni madrasa. Salamu alaikum. Kaifa halukum? Ijlisu. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, kabla ya kusomwa Qur'ani na mtoto yote ambaye tutamwita hapa, hii ni madrasa ambayo kwamba haifai kuitwa ni madrasa. Kwa hivyo tumetoka masafa yote hayo mpaka kufika hapa. Lengo na shabaha ni kuja kuligeuza hili jengo liwe ni jengo la madrasa. Kwa hivyo tutafurahi iwapo ndugu zetu watazamaji wapendwa kutoka sehemu mbalimbali, kutoka UK, kutoka Afrika yenyewe tulioko hii, kutoka sehemu zote, tuhakikishe tumeweza baada ya mwezi mmoja kuligeuza hili jengo liwe ni jengo la madrasa. Watoto wako tayari kusoma alhamdulillah, kama mnavyoona wamejazana. Wazazi wako serious, wataka watoto wao wasome, waweze kuibadilisha hali ya ardhi hii, waweze kuitia nuru katika ardhi hii. Alhamdulillah, msikiti kama unavyoona waliweza watu wakajitolea na wakaweza kujenga, lakini madrasa haijaridhisha. Kwa hivyo tutafurahi iwapo nyinyi mtakuwa ni sababu ya watoto wetu waweze kusomeshwa. Alhamdulillah, kama mnavyoona masomo mashallah, mwalimu anajitahidi, hizo hati zake tu utaona kwa hapa wanasomeshwa mashallah, masomo ya sera, masomo ya sira nabawia, alhamdulillah. Kwa hivyo Qur'ani wanafundishwa kama tutakavyokusikia hapa. Sasa ni mimi na wewe tuhakikishe tumeweza kuwasukuma na kuwanyonyoa watoto. Baada ya miaka miwili mitatu tuone hapa kumetoka wanazuoni, tuone hapa kumetoka mashehe, tuone hapa kumetoka walimu. Insha Allah, kama wanavyosema wenyewe insha Allah, wao wako tayari, wamemtegemeza Mwenyezi Mungu, wasema insha Allah. Sasa kuna na sababu, sababu ni sisi wazazi. Wazazi pia mashallah wamejitolea. Sasa bado mimi na wewe kupitia pesa tuwajengee jenzi la madrasa hapa. Tushamaliza letu, isipokuwa tu sitaki hawa watoto yani tuwavunde moyo, na kuwavunda moyo ni hivi sasa wao wana matarajio kuwa sisi tutajengea madrasa, kisha tuende tusirudi tena hapa tusijenge madrasa, basi hata uso wa kuwatizama hawa watoto tutakuwa hatuna. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata ufadhili wenu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni class. Ni class hizi. Ni masomo mashallah yako sawa, lakini klasi haiko sawa. Masomo angalia, mimi nimeingia bila hata kuvua viatu, na hii ni madrasa, afaa tuvue viatu kule, lakini yani haikusulihi kwa ni ushaona. Kuna na klasi ya tatu kule, tuitembelee, tuitembelee, tuiangalie. Tumezoea tukifika kwa klasi tuone ma blackboard, tuone smiti, tuone, lakini basi mashallah, mashallah, huku ukiangalia lazima useme mashallah. Mashallah, sera sera sera. Choo chako ni hiki? Hiki ndio choo. Choo hata kuingia tuogopa huko. Manake ni shimo hiyo ni shimo. Inshallah mambo yatakuwa mazuri inshallah. Assalamu alaikum. Tushakwenda tushaiona madrasa, Tumeona juhudi yenu, tumeona juhudi ya wanafunzi na tushazungumza na ndugu zetu wale ambao wanaopenda kufanya mambo ya kheri ya kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuchimba visima, kusaidia mayatima, na imani sauti yangu imewafikia. Kwa hivyo sasa tuombeni Mungu, kila mkiswali tuombeni Mungu tuje tujenge madrasa mzuri hapa inshallah. Sawa? Inshallah. Sasa mtatupa ruhusa inshallah. Akina baba poleni bwana, maanake tuko tutazungumza na akina mama tu kwa sababu ni wengi hapa. Nyinyi kidogo wana morali. Basi mimi nilikuwa pia nikishangaa kwa nini wazazi wakiitwa shule au madrasa wanawake wanakuwa wengi, wanaume kwa kidogo. Lakini nimegundua bwana, si makosa yetu, sisi ni watu wa kushughulika. Mimi mwenyewe binafsi hivi sasa shule mara nyingi sipatikani, anayekwenda ni mwenzangu. Ushaona? Sasa mmekuja kugundua kumbe sisi watu tuko makazini tuwatafutia watoto na nyinyi wake zetu. Kwa hivyo sikuwa nawatetea, lakini mimi mwenyewe nimevaa hivi viatu vya sasa naziona. Kila nikipigiwa simu niko safari. Kama hivi sasa niko huku, kesho niko Kaloleni, Mtondo tuko, ushaona? Sasa hatuko sisi, sisi tuko katika harakati. Ndipo pale tukaambiwa al-ummu madrasa, yani mama ni madrasa, ndiye mwenye kumlea mtoto, ndiye mwenye kuwa karibu na mtoto zaidi kuliko sisi. Sisi tukitoka, nyinyi ndio mko na mtoto sasa. Uhakikishe amekwenda madrasa, uhakikishe amekwenda shule, uhakikishe ameswali mpaka pengine jioni, ikiwa si watu wa kusafiri, jioni akija mzee ndo hapo umwambie zile changamoto sasa. Yeye ndo pale akinguruma sasa, yule mtoto ataweza ikiwa kuna changamoto fulani. Lakini nyinyi ndio wenyewe, nyinyi ndio haswa wenye kuwalea hawa watoto inshallah. Ha, tuonana jamaa. Ha, masalam jamaa. Nishawatetea huko. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.